Gachagua will be playing a very critical role in the upcoming campaigns. I'm telling you. It will take Ruto time, a lot of time, to waste resources, to be on the rooftops of vehicles, to move left, right, center, to withdraw ile uchafu Gachagua atakuwa ameweka. So when will Ruto do the work? Forget. And that is now the work of the true opposition. You put government on a political mood 24/7. Wanajipata huyo mtu hajafanya kazi. Let me tell you one thing. By the way, politics in Kenya, you must have alliances. You must have a team. You must have teamwork. Gachagua has a team. Na anaendelea kupanga timu yake pale nje jinsi watashinda uchaguzi wa 2027. Let me tell you the number Gachagua will be playing is the coach. Because he'll be telling people how they stole elections na Chebukati. Mwenye ataambia timu ingine ni Gachagua. How they stole with Ruto elections. Mtu wa pili ni Justin Muturi. That is a very, let me tell you here, Kenyans. Gachagua and Justin Muturi plus Ndindi Nyoro will play a vital role 2027 elections from the Mount Kenya. Then ongeza Irungu Kang'ata. Then ongeza Kimani Wamatangi. Then ongeza Mutahi Kahiga. That is the team to control the mountain. Sasa timu ya Ruto, acha nikuhesabie timu ya Ruto. Timu ya Ruto ni Kimani Ichung'wah. You saw exactly what happened to him. You checked, mulicheck ground. Did you see the ground? Did you do ground check? Confirm if you checked the ground. Timu ya Ruto ni Kimani Ichung'wah. Nafikiria muliangalia ground. Yes, akina Methu, akina Wamuchomba wata play the third fiddle. Unanielewa venye nakwambia hapa? Front runners kwa kampeni ya Mount Kenya ni Gachagua. Let me tell you, Gachagua, Ndindi Nyoro, this guy Justin Muturi, then followed by Governor Irungu Kang'ata, then Kimani Wamatangi, then Mutahi Kahiga. Thank you, Martha Karua. Wachana, unajua acha niwapangie maneno hapa muweze kuelewa. Unajua hizi siasa mnafikirianga ni kuja hapa kupayuka kufungua tu mdomo ni nana. Sasa timu ya Ruto in Mount Kenya ni Kimani Ichung'wah na Kithure Kindiki. Kithure Kindiki hata mlisikia venye alikuwa anazungumza kwa ground, jameni. Jameni. Hata kama sielewi. Blue Arrow nakwambia hapa. Blue Arrow, I can tell you here and bank this in Jesus Christ. Ndindi Nyoro ni mtu wetu. Ndindi Nyoro ni mtu wa Rigathi Gachagua. Believe in me. Government intelligence is very clear. Ni mtu wa Rigathi Gachagua. So usipayuke, usikae na wasiwasi. Na I can assure you from this forum. Ndindi Nyoro ni mtu wa ni timu moja na Kimani Wamatangi. Ni timu moja na Mutahi Kahiga. Ni timu moja na Irungu Kang'ata. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni timu moja na Rigathi Gachagua. Believe in me what I'm telling you. It's time. It's just ni miezi kama 6 hivi mtaona what will happen in this country on our political sphere. So stop wasting a lot of speculation, so just saying a lot of time, sijui nini. Siasa za mountain zilizibwa. They were sealed. Let me, acha niwaambie kwa nini nasemanga kidogo Ruto Amepoteza network, political network. I can tell you kwa nini nasema Ruto amepoteza the political network. The mistake, umesikia venye Raila Odinga alikuwa anaongea jana Mombasa. Odinga was just yesterday in Mombasa. Ulisikia maongezi ya Raila Odinga wakiwa na Junet Mohamed? Mulisikia? Odinga amekanyaga serikali na ako nje ya serikali. Ameweka miguu mbili ndani na nje. Anaangalia the people, what people are talking about. Ulisikia juzi nani yule kutoka Millie Odhiambo akisema mavijana wa Kenya. Yani, they thought if Raila could join government the way he joined William Ruto under the broad-based government, mara moja nchi itabadilika, wimbo ikae moja, support government. Raila Odinga akapata kumbe kuingia kwa Ruto inimuondolee umaarufu. That's why daily unasikia Raila mahali popote anazunguka Kenya hii, anaanza kuambia I'm not in government. Raila is struggling to tell people that he's not in government because he has realized he's losing the ground. He's losing people. Ametukanwa. Sasa unaingia ndani ya serikali tena anapata a lot of time, anang'ang'ana kuzunguka kuambia watu I'm not in government. Why is Raila saying he's not in government? Odinga has his intelligence na imemguide vizuri. Umepoteza umaarufu sababu ya kujiassociate na William Ruto. So kila siku unasikia Raila anasema I'm not in government because he realized being in government, Kimani Ichung'wah is a past tense in politics. Done, dusted. Is a matter of time Ruto atamuondoa pale na Raila Odinga ataleta mtu wake kama leader of majority. Kuna kitu ingine hapa nataka kuambia. Unajua nimeongea mambo ya Kimani Ichung'wah nimemaliza. Nimeongea mambo ya Kimani Wamatangi. Governor Kiambu atarudi kiti na akona influence. Irungu Kang'ata atarudi kiti na akona influence. Mchungane na hao watu because Ruto might use them again to get back to the mountain. Kitu ya pili, nishamalizana hiyo chapter. Kuna hii pesa ya wananchi yenye imetumika in Mount Kenya to create a political perception and a political deceit. There is political deceit yenye imefanyika, inaitwa ground management. Ground management. So that Wakisii, Waluhya, Wakale, Northern Kenya waone kuwa Ruto anapendwa. Mlisema hawezi ingia kwa mountain. Let me tell you something. William Ruto was voted by people from Mount Kenya. Aliingia pale bila jeshi. Akaingia pale bila maaskari. Aliingia pale bila pesa. Akapendwa bila ndururu. Akapendwa bila kulipa chochote. Alikuwa anaenda kule bila mwanasiasa. Mnanielewa? William Ruto now is going to Mount Kenya with the army. Going to Mount Kenya with millions of money. Millions. William Ruto going to Mount Kenya begging supporters. I mean, begging politicians. Mbeleni ni politicians walikuwa wanatafuta Ruto. Kuja nikae na wewe ndio nipate jinsi ya kupata ground. Saa hii ni William Ruto anatafuta politicians wampeleke kule. Kaeni watu mnaelewa the political intelligence, the political ground. Kaeni watu mnaelewa vitu kama hizo.